Basi baada ya kuangalia zile menu kuu au menu ambazo ziko kwenye dashboard, basi hebu tuangalie menu moja baada ya nyingine kwa undani zaidi. Nitakuja moja kwa moja kwenye planning and budgeting menu, nitaiclick. Nikisha click itaniambia kuna activities, kuna revenue projection na kuna cost activities. Lakini mimi nikianza na hiyo activities, hizo activities ni zipi? Activities hizi ni zile activity ambazo zitapelekea pesa ruzuku kuweza kutumika au pesa ruzuku kuweza kufanyiwa matumizi mbalimbali. Kuna activities tano kuu katika kila shule ambazo to facilitate school examination by June 2018, to facilitate purchasing of school teaching materials by June 2018, to facilitate rehabilitation of infrastructure by June 2018, to facilitate school sports and games by June 2018, to facilitate school administration activities by June 2018. Lakini pia kuna shule zingine ambazo ziliweza zikaingiziwa pesa ile iga. Basi kama kuna shule itakuwa imeingiziwa pesa ya iga, basi wataongeza activity nyingine ya sita ambayo inasema to facilitate school income generating activities by June 2018. Pia ziko kodi ambazo zitatumika kwa zote ambazo ni 000 00 ziwe 4, lakini zita display digit 6 baada ya ku create plan. Ziko subcode budget class ambazo zinahusika na masuala yote ya shule ambazo ni 110. Pia ziko subcode budget class ambazo zinahusika na pesa kutoka vyanzo vingine ni 111, mfano equip. Ziko activities za lazima ambazo kila shule lazima iingie katika mfumo. Kumbuka kila activities imetokana na yale mafungu makuu matano, nikimaanisha fungu la mtihani, fungu la vifaa, fungu la ukarabati, fungu la michezo na fungu la utawala. Pia kwa zile shule ambazo zitakuwa zimeingiziwa fedha ya iga italazimika kuongeza activity nyingine ya sita. Kumbuka kuwa usipoingiza baadhi ya activities, viko vipengele vinavyofuata havitakamilika kwani vinategemea hizo activities. Basi tunawezaje kuingiza hizo activities? Jinsi ya kuingiza activities kwenye mfumo, nina click activities. Baada hapo ninakuja hapa nina add. Nikisha add hapa nina select financial year, mwaka wa fedha. Mwaka wa fedha ni 2017 2018. Nita click kodi hapa, nisema hapa tunatumia 004, utaingiza 0000 004. Hapa activity description, manake hiyo activities inaeleza nini au ni ya nini. Unaona, utaandika to facilitate, samahani, to facilitate school examination by June 2018. Tunaposema by June 2018 maana yake ndio mwisho wa mwaka wa fedha unapoishia mwezi huo. Ikifika mwezi wa 7 2018 ni mwaka mwingine wa fedha unaanza. Sub budget class hapo na type recurrent, nasubiri load. Nilisema hapo ni 110 ile inayohusika na masuala ya pesa ya ruzuku. Una create, una add tena nyingine, una select financial year, unaingiza kodi to facilitate To facilitate purchasing of school teaching materials by June 2018. Unachagua hapo na type recurrent 110 unaiweka, zote zinahusika na pesa ya ruzuku. Una create plan. Baada hapo huku juu inakuambia success. Unakuja tena una create nyingine na select financial year hapa, mwaka wa fedha 2017 2018, to facilitate rehabilitation of school infrastructure by June 2018. Unaenda kwenye select subject class, una select 110. Hizi ni subcode budget class. Sehemu ya select project unaiacha wazi tu kama kawaida, hamna shida. Kule inaambia success. Nina add tena nyingine. Kifika hapa nina select financial year kama kawaida, ninaingiza code to facilitate samani, to facilitate school sports and games by June 2018. Una select sub budget class, una type recurrent. Baada hapo unakuja una add, then una create. Inaniambia succeed. Nina add tena nyingine, nakuja hapo kwenye mwaka wa fedha financial year, naingiza facilitate By June. Kuja hapa na type recurrent ni 110, then na create, naambia nime succeed. Mpaka hapa nimefanikiwa kuingiza zile activities tano ambazo naweza kusema kwa nchi nzima, Tanzania nzima, kila shule lazima iingize hizi. Lakini pia kuna shule zingine zinapishana vyanzo vya mapato. Kwa mfano hapa nitaongeza activity nyingine ya sita ya eGA. Kwa kuwa hii ni video ya mafunzo, nita select financial year, mwaka wa fedha tayari, nitaweka kodi zangu zile nne. Hapa nitaandika to facilitate school income generating activities. Unapojifunza kitu usiofee muda, elimu sio masiara. Una select hapo, unaandika recurrent. Kwa kuwa hii sasa ni ya eGA, kwa kuwa hii ni ya eGA inatumia kodi sub code budget class 111. Hiyo hapo. Baada hapo nina create, na naambia tayari nimefanikiwa. Basi baada hapo tutaingia kipengele kingine cha revenue projection.